Joto la maandamano limeanza mapema sana leo. Taarifa mbaya kwa Watanzania, huku sasa kumeundwa kikosi cha wanamgambo wenye silaha kali na kinaitwa kikosi cha kulinda amani kilichopewa jina Chui Weusi, kwa Kiingereza Black Leopards. Kikosi hiki hakihusiani na jeshi la polisi au jeshi lolote lile la kiserikali. Kikosi hiki kimeundwa maalum kupambana na Watanzania watakaoingia barabarani tarehe 7 kusababisha vurugu na machafuko, kama anavyodai kiongozi wa kikosi hicho Sheikh Said Mwaipopo. Ndiye aliyetangaza na kukitambulisha kikosi hicho mbele ya vyombo vya habari bila kuogopa. Na tishio la mwisho alilolitoa kwa wafanya vurugu na Watanzania watakaoandamana tarehe 7 umewashtua Watanzania wengi. Je, ni ujumbe gani huu na kikosi hiki kina mpango gani tarehe 7 kwa waandamanaji? Kaa chini, manake taarifa hizi ni muhimu sana kwako uweze kuzipata kabla ya kuingia barabarani tarehe 7. Kabla tusonge mbele, vile vile chukua sekunde yako moja, like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa urefu zaidi. Siku mbili kabla ya maandamano yaliyopangwa kufanyika kote nchini Tanzania, mtu anayejitambulisha kama kiongozi wa jamii ametangaza kuundwa kwa kikosi hatari, kikosi cha wanamgambo wenye silaha kali na anakiita kikosi cha kulinda amani. Sheikh Said Mwaipopo ametoa tangazo hilo mnamo tarehe 4 Julai mwaka 2026 kupitia majukwaa ya habari, akitambulisha kwa umma kikosi hatari alichokiita Chui Weusi. Akiwa amesimama mbele ya wafuasi na mashabiki, alielezea kikosi hicho kama chombo cha kudhibiti vurugu zinazoweza kujitokeza wakati wa matukio ya kijamii na kisiasa tarehe 7 Julai. Tangazo hilo lilifanywa kwa makusudi hadharani na kwa wakati uliopangwa kwa usahihi, siku mbili kabla ya maandamano ambayo jeshi la Tanzania tayari limetoa onyo dhidi yake, na siku chache baada ya jeshi la polisi kupiga marufuku mikutano ya kisiasa kufuatia agizo la Waziri Katambi, na siku moja tu baada ya Katambi kusema hakuna ruhusa ya maandamano bila kibali cha polisi. Lakini hili ndilo jambo ambalo Sheikh Mwaipopo leo hakulisisitiza sana kama jina na lengo lililotajwa. Chui Weusi si kikosi chake cha kwanza, kinatambulishwa kama kikosi saidizi kwa kundi lingine lililopo tayari na linalofanya kazi chini ya uongozi wake. Kikosi maarufu cha awali kinachojiita Mbwa Mwitu, ambacho kinaelezwa kuwa na uzoefu wa kushughulikia vitendo vinavyovuruga amani nchini. Swali kuhusu nini hasa kinachounda uzoefu huo na wapi na lini ulipatikana halijajibiwa hadharani.
Wachani
Wachambuzi wa ufuatiliaji wa taarifa za kiintelijensia katika shirika la ujasusi East Africa walikuwa tayari wamebaini shughuli za Mwaipopo mapema tarehe 23 Juni mwaka huu 2026, wiki mbili kabla ya tangazo la leo la Chui Weusi, wakimwelezea kama mtu anayepangwa kukandamiza maandamano ya tarehe 7 Julai kupitia vikosi vya vijana vya Mbwa Mwitu, vikosi ambavyo haviko kwenye katiba ya Tanzania. Kando na kikosi au vikosi hivyo vya Chui Weusi na Mbwa Mwitu, kuna mitandao ya watoa taarifa na uwezo wa kuvamia makazi katika maeneo manne ya kijiografia yaliyotajwa. Tathmini hiyo iliyochapishwa kabla hata ya Chui Weusi kujulikana hadharani inazua swali la moja kwa moja: je, tangazo la leo la Chui Weusi lilikuwa ni utambulisho wa kitu kipya kando na Mbwa Mwitu au sura ya hadharani ya kitu ambacho tayari kilikuwa kinafanya kazi na kubadilishwa jina? Sababu iliyotolewa na Sheikh Mwaipopo kwa ajili ya vikosi vyote viwili ni kwamba kuna watu wanaotumia mikusanyiko ya umma kuanzisha vurugu, kuiba, kuharibu mali na kuvuruga amani ya jamii. Sheikh huyo anasema lengo la Chui Weusi na Mbwa Mwitu ni kuzuia matukio hayo kabla hayajasababisha madhara makubwa nchini.
Sheikh.
Mtazamo huo unaviweka vikosi hivyo katika nafasi ya kujilinda, kuzuia uhalifu na kuhudumia jamii, lugha inayotumiwa na asasi za kiraia, si wanamgambo. Tatizo ni kwamba muktadha unaozunguka tangazo hili hauungi mkono mtazamo huo. Tanzania haikabiliwi na mgogoro wa jumla wa usalama wa umma.
Badala yake inakabiliwa na mzozo mahususi wa kisiasa kati ya serikali iliyopiga marufuku mikutano ya hadhara, kutoa vitisho vinavyohusisha jeshi na kusimamia maandamano ya mwaka jana, matukio yaliyosababisha vifo vya watu 518 wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, na upinzani unaopanga kuingiza wananchi mitaani tarehe 7 Julai. Licha ya hayo yote, kikosi cha wanamgambo kilitangaza siku tatu kabla ya maandamano hayo, na mtu ambaye wachambuzi wa nje walikuwa tayari wamemtambua kama sehemu ya usanifu wa kukandamiza maandamano haya yaliyopangwa mwezi huu, si mpango wa amani ya jamii. Ni angalau ongezeko kubwa la zana zilizowekwa karibu za Julai tarehe 7 kuzuia baadhi ya Watanzania kuingia barabarani kupitia vitisho kama hivi. Sheikh Mwaipopo amesisitiza kwamba lengo la vitengo hivi si kuwatisha raia bali kuhakikisha usalama na utulivu wakati wote. Uhakikisho huo haujatuliza mjadala ambao tangazo lake limesababisha. Raia na wadau wa usalama wanauliza maswali ambayo kauli yake haijajibu. Ni nani anayeongoza vitengo hivi uwanjani? Wanafanya kazi chini ya mamlaka gani au kwa ruhusa ya nani? Wamefunzwaje? Ni sheria gani ya katiba za ushiriki zinazoongoza mwenendo wao? Na muhimu zaidi, nini kitatokea wakati ufafanuzi wao wa usumbufu unapogongana na haki ya kikatiba ya raia kuandamana? Maswali hayo ni muhimu kutokana na kile ambacho Tanzania ilishuhudia chini ya miezi 9 iliyopita katika maandamano ya Oktoba. Wakati wa maandamano ya Oktoba mwaka 2025, vikosi vya serikali na washirika vilitumia nguvu, ambapo baadaye ilisababisha vifo na majeraha. Tume ya serikali baadaye ilitangaza na kuthibitisha vifo 518. Jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa, Amnesty International na serikali nyingi za kigeni ilijibu kwa taarifa, ushauri wa usafiri na wito wa uwajibikaji. Kwa kuzingatia hali hiyo, kuibuka kwa vitengo visivyo vya serikali kama mbwa mwitu na chui weusi vyenye majina kama haya mazito vinavyofanya kazi katika siku zinazozunguka maandamano yaliyopangwa si maelezo ya chini. Ni ishara ya onyo kali kwamba masharti ya vurugu yanakusanywa kabla ya Julai tarehe 7 bila kujali mhusika yoyote anadai nia yake ni nini ama ana kibali gani cha kuunga kikosi kama hiki. Umma unaangalia kwa makini, mashirika ya haki za binadamu yanaangalia, jumuiya ya kimataifa ambayo tayari imekuwa ikifuatilia hali ya kisiasa ya Tanzania kupitia lenzi ya kukamatwa kwa Tundu Lissu, kifo cha dereva wa John Heche na onyo la jeshi la Julai tarehe 7, sasa linaangalia hili pia. Pia kuna swali ambalo linazidi uhalali wa vitengo hivi na hupunguza moja kwa moja uwajibikaji. Ikiwa chui weusi au mbwa mwitu watasababisha madhara au vifo kwa raia yoyote wakati au karibu na maandamano ya Julai 7, iwe kupitia shambulio, vitisho au mbaya zaidi, ni nani anayejibu iwapo tukio lolote baya litatokea? Sheikh Mwaipopo amejitambulisha kama kiongozi wa jamii, si afisa wa serikali. Vikosi hivi havina beji ama havina sare, hakuna sare iliyoidhinishwa na serikali, hakuna agizo lililochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, na wala vikosi hivi pia havijionyeshi sura. Katika picha vinaonekana kuficha uso wao. Iwapo mwanachama wa chui weusi atamjeruhi mwandamanaji, serikali inaweza kukana kuhusika. Polisi wanaweza kusema hawakuhusika hata kidogo na tukio hilo. Hivyo mwathiriwa anabaki bila mtu wa kumshtaki, bila taasisi yoyote mahususi anayoweza kuiwajibisha mahakamani.